Naomba uniruhusu nikupe aina za maumivu. Ziko aina mbili za maumivu. Aina mbili za maumivu. Aina ya kwanza ni maumivu ya mwili. Kumbuka nazungumza kuhusu namna ya kushughulikia maumivu ili uweze kuwa mwanamke wa mfano. Maumivu ya mwili, physical pain. Sasa maumivu ya mwili yanaweza kusababishwa na vitu vingi: kupigwa, kubakwa, kuanguka, kuumia, ajali inaweza kusababisha maumivu ya mwili. Lakini maumivu namba mbili ni maumivu ya hisia au psychological pain au emotional pain. Maumivu ya hisia. Haya ndio nimekuja kuyazungumza leo. Maumivu ya hisia. Maumivu ya hisia, psychological pain au emotional pain. Sasa sikiliza. Maumivu ya mwili yanaweza yakasababisha maumivu ya hisia. Maumivu ya mwili yanaweza yakasababisha maumivu ya nini? Ya hisia. Kwa mfano, mume wako amekupiga, maumivu ya mwili, lakini kile kipigo kinaacha maumivu ya nini? Ya hisia. Kuna mtu ananielewa? Mwanamke aliyebakwa, wakienda kumpima hospitalini amebakwa, hawapimagi hisia zake, wanamwangalia njia zake za uke kama zimeingiliwa, wanaangalia amepata maumivu ya mwili. Ndio maana wanaangalia bruises, michubuko, lakini hawaangalii hisia. Yule mtu, ile michubuko huwa inapona, lakini maumivu ya hisia yanaendelea. Maumivu ya mwili yanaweza kusababisha majeraha ya mwili, lakini maumivu ya hisia yanasababishaga majeraha ya nafsi. Yanaitwa majeraha ya nafsi. Kiingereza tunayaita trauma. Umeshakusikia neno trauma? Ukisikia neno trauma ni jeraha la hisia. Sasa nisikilize, ni bora mara 800 uwe na jeraha la mwili linapona kuliko ukabeba jeraha la nini? La hisia. Sasa kati ya vitu vinavyotengeneza trauma ni maumivu tunayoyabeba ndani yetu. Wanawake wengi hamsamei, alafu unafikiri ni sifa. Utasikia mwanamke anasema, mimi nikukubeba hapa sikutoi. Unafikiri sifa? Unafikiri kubeba hapa ni sifa? Wewe si Scania. Mambo ya kubeba achia gari la mizigo. Wewe sio Fuso. Mambo ya kubeba achia watu. Sisi tumeumbwa ukiumia unasamee. Oprah Winfrey aliwahi kusema, I came to realize that I am very strong when I learned to forgive somebody who never asked me forgiveness. Nilikuja kuelewa kwamba mimi ni mwenye nguvu pale nilipomsamehe mtu ambaye hakuniomba msamaha. Kina mama wengi mnataka kumsamehe mtu ambaye niombe kwanza msamaha, sikusamehe mpaka uniombe msamaha. Naomba nikwambie, utakuwa mwenye hekima siku utasamehe mtu ambaye wala hajakuomba msamaha. Kuna mtu ananielewa? Kwa sababu kuna wengine ukisubiri waje hawajui kwamba amekukosea. Na jinsi unavyowanunia ndio wanafanikiwa. Hakuna kitu inauma kama unamchukia na unamfanikiwa ambao unatamani umuone kwenye matangazo ya vifo, unashangaa ananunua gari, anazaa watoto, maisha yanaenda, alafu wewe ndio unaumia tu. Ndio maana mtu mmoja akasema kutokusamehe ni sawa sawa na kunywa sumu wewe ukitegemea mwingine afe, utakufa wewe. Kuna mtu ananielewa? Madhara ya maumivu ya hisia. Shida moja ni kwamba madhara ya maumivu ya hisia yanaendelea, yanaathiri maisha yako yote. Nimekutana na watoto walibakwa wakiwa miaka 6, miaka 7, miaka 12, leo wako kwenye ndoa wanaathirika. Niliwahi kuona kesi moja kituko. Baba mmoja akaniambia, Mauki, mke wangu nikifanya naye mapenzi anazimia. Nikifanya naye, yani nikitaka kufanya tu mapenzi hivi anazimia. Na watoto 4 na wote alizimiaga. Ukipelekewa mchungaji unajua ni pepo, unakemea. Na kesi kiukweli ilikuwa ngumu kwangu kwa sababu anazimia, mama watu anazimia. Jamaa ameshazoea kuzimia, anamwacha azimie hivyo hivyo, anaendelea, akimaliza anazinduka, yani ndio maisha yake. Wewe wakati unapiga kelele unafurahia, mwenzako anazimia. Tendo lile lile.
Roho Mtakatifu akaniambia ndani yangu wakati namsaidia yule mtu. Tena nimeshamsaidia ameondoka, hajaja session ya pili. Nakumbuka nikiwa naoga, Roho Mtakatifu akaniambia, muulize huyu mtu kesho akija, ana dada yake, yani huyu mke wake ana ndugu mwingine wa kike. Kesho alivyokuja nikamuuliza, nyumbani kwa mke wako kuna watoto wangapi? Akaniambia wako mabinti wawili tu. Dada yake ameolewa? Yeye ameolewa. Mtafute mume wa huyo dadake, muulize hichi kitu kimetokea kwa yule. Akasema naanzaje? Naanzaje? Nikamtafute mume wa shemeji yangu, yani mume wa shemeji yangu, nimwambie mwenzangu hichi kitu naanzaje? Nikamwambia nenda kafikirie. Huku nyumbani nikamwambia Roho Mtakatifu msaidie huyu jamaa. Kama ulinipa hiyo tekniki wewe, msaidie. Kesho yake akanambia Mauki nitajaribu. Akaenda akamwambia. Jamaa, unafahamu alimwambiaje? Alimwambia haijawahi kutokea kwenye ndoa yangu, lakini ilitokea mara hii mbili ikaisha. Mimi nikapata jibu kwamba imewahi kufanya nini? Kutokea. Hata kama imetokea mara mbili, lakini imewahi kufanya nini? Kutokea. Okay, to make the story short, nilikuja kugundua baadaye kwamba mama ya wale mabinti alikuwa mtumishi moja, wale watumishi wa Mungu wa zamani sana ambao walikuwa very strict parents. Ana watoto wa kike, kwa hiyo walikuwa wakitoka shule anawatoa nguo, anawakagua kama hawajafanya kitu chochote. Kila wakitoka shule lazima awakague. Na alikuwa anawaambia hichi kitu kina kazi moja tu ya kukojoa. Siku mtu akiingiza kitu kingine hapa unakufa. Yule mama alichosahau, aliinstall file akasahau kulidelete wakati wa ndoa. Walivyokuwa wanafanyiwa send off na ndoa, yule mama alisahau kufanya nini? Kuundo kwamba hichi kitu kilikuwa kinatumika kwa sehemu kitu moja ukiwe kwangu, ukiwa nyumbani. Lakini mahali umetoka kwangu sasa hivi kina kazi hizo. Wale mabinti kwa sababu kimeingia wakiwa wadogo. Na naomba nikufundishe saikolojia. Watch out vitu vinavyoingia kwa mtoto wako akiwa na miaka 4 mpaka 12, ndio vitu vinakuwa maisha yake yote. Wengi wenu mliko hapa leo, 80% ni mambo yaliyokutokea wewe na ukayaona, ukayaishi, ukayaobserve ukiwa na miaka 4 mpaka 12. Wale mabinti wamekaguliwa miaka hiyo yote. Wameenda kuolewa, wanajua wameingia kwenye ndoa. Mind, nafsi zao zina trauma kuhusu sex. Kwa hazijafundishwa kutofautisha sex ya ndoa na sex yoyote. Ndani ya akili yao wanajua kabisa kikiingia chochote hapa nafanya nini? Nakufa. Na wakati tunaongea hivyo tunadili na hiyo kesi, mama alishafariki, sio? Hayupo. Hayupo. Binti hawajui kwamba kile kitu ndio kinachotokea. Na wote, yani wote waume zao wanasema yani ilikuwa ukitaka kugusa, yani kama walivyoambiwa kwamba kikiingia kitu hapo unakufa. Yani walikuwa na anazimia. Haikuwa kazi rahisi kumsaidia yule binti kurudi. Kumbuka hicho kitu kikiwa kwenye familia yako ndugu yangu, husemi kwa mtu yoyote. Naomba niwaambie watu mlioko hapa, kuna watu wanaishi na vitu manyumbani kwao vinawapa maumivu. Usione watu wanakuja wanaleka maombi hapa ni kwa sababu tu ni asiri na hayasomwagi sana. Watu wana mambo, wamebeba maumivu. Wiki mbili zilizopita mama moja ananiambia, Mauki, mume wangu nimekuja kugundua anatembea na mama yake mzazi. Sijawahi kusema, nilikuwa nahisi nakufa, lakini ndani yangu nimeyasikia nikikwambia wewe, hata kama unisaidii, lakini utanipa maneno nitoke hapa. Nikamwambia pole, umeongea naye? Akaniambia nimeongea naye. Amegundua ni kosa. Amesema amegundua ni kosa. Unaweza kuacha? Akasema hawezi. Swali nilojiuliza ndani yangu, anawezaje kumuuliza mama mkwe? Hivi unaweza kumuuliza mama mkwe? Unamuuliza unatembea na mume wangu, au unamuuliza unatembea na mtoto wako?